Leo asubuhi hii wakati waheshimiwa wabunge wa upinzani wanatoka nje, kundi la wabunge wa Chadema likiongozwa na mbunge Anatropia Theonest walifika kwenye meza yangu na alinivua baragashia yangu kama hii nimepewa na msamaria mwema nje ili niweze kuhudhuria kikao cha bunge, na akatokomea kusikojulikana. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Kitendo hiki kilinifanya kwanza nisiwe na sifa ya kuendelea kukaa bungeni kwa sababu kanuni inataka ukivaa kanzu lazima uvae na bagarashia. Hivyo kitendo hicho kiliwakosesha wananchi wa Ulanga mwakilishi kwa muda. Pili, mbunge huyo wa Anatropia amenisababishia mtikisiko wa mawazo kwa sababu mpaka sasa hivi sijui nia yake ilikuwa ni nini, ameniweka njia ya panda. Tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, amelikosea heshima vazi hili kwa sababu kwa mujibu wa vazi hili na utamaduni wake, anayetakiwa akuvue kofia hii ni mke wako wa ndoa. Nne, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Anatropia amemkosea mke wangu Mama Glory kwa kuingia kwenye himaya yake kwa nguvu. Tano, Mheshimiwa Naibu Spika, amri ya 9 ya Mwenyezi Mungu, Waislamu na Wakristo, usitamani mali ya mtu mwingine, amemtamani mume wa mtu mwingine. Sita, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Anatropia amevunja msimamo wa chama chake wa kutoa jongelea wabunge wa CCM, amenijongelea mimi. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Je, hivi vitendo vinaruhusiwa katika bunge lako hili tukufu?
Nimeombwa mwongozo na Mheshimiwa Goodluck Asafu Mlinga na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mwongozo wa Mheshimiwa Goodluck Asafu Mlinga unahusu kitendo alichofanyiwa na Mheshimiwa mbunge Anatropia Rwehikila Theonest cha kumvua barakashia. Ametoa maelezo marefu kuonyesha masikitiko yake kwa jambo hili na mwisho akauliza kama vitendo kama hivi vinaruhusiwa, hasa kwa kuzingatia kwamba kanuni zinamtaka Mheshimiwa mbunge akiwa amevaa kanzu avae na barakashia. Sasa kwa kuwa barakashia yake iliondolewa akiwa bungeni, ilikuwa inamwondolea sifa ya kuwa na vazi rasmi la bunge. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu tukio hili limetokea asubuhi hii, japokuwa mimi sikuliona, Mheshimiwa mbunge amelitolea maelezo marefu sana, na mimi anipe muda nikazifuatilie hizi hoja zake zote alizozisema, alafu nitakuja kutoa mwongozo kama kitendo hicho kwa mujibu wa kanuni yetu ya 68 fasili ya 7, kama hicho kitendo humu ndani kinaruhusiwa ama la.